Shalom, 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 mwana wa Mungu, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brother Paul, unaweza kuniita Paulo. Katika siku ya leo mwana wa Mungu, nayo furaha sana ya kuwa mbele yako, ya kuwa kwenye machoni pako kwa kunitazama. Kwa neema yake ya Mungu, kwa kuwa maana ametuneemesha, ametupatia baraka, kuna siku baada ya siku. Kama vile siku ya leo mwana wa Mungu ni siku yenye furaha, yenye utukufu ndani yake juu yetu. Ningeomba kwanza mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza na unanitazama kwamba hata tumshukuru Mungu kwa kuwa maana ni mwema, kwa kuendelea kutupigania, kuendelea kutukomboa siku baada, kwa sababu tumezaliwa katika dhambi na tuko katika dhambi. Kwa hiyo tunapokombolewa na tunapoona siku nyingine baada ya nyingine ni kwa utukufu wake. Siku ya leo mwana wa Mungu, kama ilivyokuwa wajibu wangu wa kufanya injili katika mtandao huu wa YouTube au mahali popote pale, niseme kwamba nashukuru Mungu kwa kuwa maana bado tunaendelea kupewa kibali na Mungu, tunaendelea kupewa kibali kuendelea kufanya kazi hii. Japokuwa ni ngumu, lakini tunaendelea kupambana nayo hivyo hivyo, kwa sababu kwa uwezo wake Mungu anaendelea kutupatia nguvu na kufanya kazi yake iendelee. Katika siku ya leo mwana wa Mungu, nayo baraka kukaribisha kwamba kile tunachokwenda kuzungumza ni kwamba kwa utukufu wake Mungu, kwa baraka zake Mungu, kwamba hata kwanza tuchunguze watumishi wa Mungu ambao mwenyewe Mungu ametupatia ili maana tuweze kuwasikiliza, kwa maana wao ndio maana wana ujumbe mzuri ambao Mungu amewekeza ndani yao, kwa sababu Roho Mtakatifu anawaongoza siku baada ya siku. Katika siku ya leo mwana wa Mungu ni kwamba tunataka kwanza tujue watumishi wa siku hizi ambao maana Mungu ameweza kuwachagua na kuwateua ili kufanya kazi yake, lakini je, wanaendelea kufanya au je wanaendelea kushuka viwango ama ni hivyo tu maana kwa sababu washakuwa na kile kitu ndani yao, ndio maana wanaweka kama ni fieri fulani, sijui kama ni kiburi, sijui kama ni nini. Lakini siku ya leo hata kwanza tudadisi kwanza watumishi wa Mungu ambao Mungu amewachagua ili tuweze tujue, kwa sababu wengi wa maana wamepoa sana, wengi wamepoa sana, wengi kabisa wamepoa sana kuliko kabisa walikuwa zamani, na wengine maana wameacha ndio hivyo, wengine wamekuwa. Hata tuangalie jinsi ambavyo Biblia inavyosema kuhusu watumishi wa Mungu, wachungaji, jinsi Biblia inavyosema kuhusu wachungaji, kwa sababu hata tujue kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yao na kile ambacho Mungu anataka wao wakifanye. Kwa hiyo nakukaribisha mwana wa Mungu, na Mungu akubariki. Acha uungane na mimi katika video mpaka mwisho ili tujue matendo ya Mungu ambayo amewekeza juu ya wachungaji. Je, wachungaji wanafanya kazi au wamelala? Kwa hiyo hata nikukaribisha katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na Mungu akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, karibu mwana wa Mungu ambaye unanitazama, karibu tena. Ni siku nyingine tena na neema na baraka kwa kutoka kwake Mungu. Kama jinsi nilivyosema, hata leo tudadisi kwanza watumishi wa Mungu, wachungaji, kwa kazi ambayo waliopewa na Mungu. Unajua kazi ni kubwa sana ambayo waliopewa, lakini tutakuwa tuangalie, kwa sababu wachungaji wa siku hizi kuna watu wanafungua makanisa, kuna watu wanafungua kanisa, unajiuliza ili kanisa limefungua kwa sababu gani? Unajua kila mtu ambaye anafungua kanisa basi ana malengo ya kutafuta wale waliopotea, wale kondoo wa Mungu ambao waliopotea. Sio kila mtu ambaye ana kibali cha kufungua kanisa afu ana hamu kabisa kutafuta wale waliopotea, lakini siku hizi makanisa yanafunguliwa kwa sababu ya kufunguliwa tu. So unaweza kuta watu walikuwa wanaungana kwa pamoja, afu tena kile kikundi kikavurugana, yani wakaamua kila, yani kama kuna kitu ambacho kilitokea katikati na kufanya maana mapatano kati ya wachungaji au wawili, au kuna mtu alikuwa tu ndani ya kanisa lakini pia ni mchungaji, lakini aliwekwa kama vile mwinjilisti. Na unapoona mtu anapokuwa amini mtu ambaye amebarikiwa kwa na tayari nani mchungaji hawezi kumbacha tena kuwa mwinjilisti. Hiyo ni kitu kibaya sana kabisa, maana mnamkosea Mungu, kwa sababu Mungu ameshambariki mtu fulani kuwa mchungaji, afu tena unataka kumshusha kuwa tena mwinjilisti, which means makini kwamba haupaswi kufanya kitu kama hicho. Kama maana Mungu kule amembariki huyo mtu, na kama kuna watumishi wengine tayari wameshambariki mtu kuwa mchungaji, afu wewe mchungaji tena unataka kumgeuza yule mtu aliyebarikiwa mchungaji kuwa tena mwinjilisti, hiyo haiwezekani. Hiyo ni kosa kabisa unayoifanya, kwa sababu hauwezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu Mungu kama amembariki tayari hawezi tena kupangua kile ambacho Mungu ameweza kibariki. Kwa hiyo nataka kama utambue kitu kama hicho, mchungaji wa Mungu ambaye unanisikiliza, acha mambo kama hayo. Amen. Acha vitu kama hivyo, mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza. Kama Kama kuna mchungaji, kama unaingia kanisa fulani ambapo mchungaji wako anakulea na anakuongoza vizuri, anakuonyesha vizuri katika mambo ya kiroho, ni sawa. Lakini kwa wale ambao maana unajua maana mchungaji wako anafundisha mambo ambayo sio ya kufanya wewe wachane na dhambi, lakini anakufundisha mambo ambayo yasiyoeleweka. Kwa hiyo naweza kukusini, naweza kuomba mwana Mungu ambaye ananisikiliza, kama mchungaji wako anakufundisha mambo ambayo hauelewi kabisa kila anachozungumza, kila anachokisema, basi ya kufanya unaweza kutafuta kanisa lingine ambacho panapo mchungaji ambao anaendesha vizuri, anahubiri vizuri, anatoa maneno mazuri, anahubiri maana kuacha wewe kufanya wewe kuache kufanya dhambi, anakuamuru wewe umsikilize, afu kila ambacho anachokisema yeye mpaka unaweza ukahisi kubarikiwa. Mchungaji wewe unaweza nikakwambia umtafute, kwa maana ni vizuri wewe kutafuta mchungaji kama huyo kuliko kukaa katika kanisa afu aone matunda ya kanisa, aone matunda ya mchungaji wako anayokuendesha. Kwa hiyo nakusihi sana mwana Mungu ambaye unanisikiliza, iwepo kama uko kwenye kanisa ambapo mchungaji wako akuhubiri kuhusu dhambi, unaona wewe ni kama unamshuku mchungaji wako ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vienendi, maana kia msingi tu kujitenga, kwa sababu hautafanikiwa kiroho, kwa maana mchungaji wako hakushiki vizuri, mchungaji wako hakulei vizuri, mchungaji wako anakufanyisha vitu ambavyo maana kama vitu vya dunia. Amen. Na ndio unakuta wachungaji wengi, kuna watu wengine wanatoka huko na kuingia kwenye makanisa, lakini wachungaji hawapokei. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatambulikana, wanajulikana kwa mambo yao ambayo wanayofanya. Baada ya kanisa wanajua kile ambacho wanaenda kukifanya. Lakini siku ya leo ni kudilisi kwa sababu ya wachungaji. Wachungaji wengi wamelala sana, wachungaji wengi hawafanyi kazi ya Mungu iliyoitiwa. Wengi wamekuwa tu ni mazoea ambayo wameshakuwa ndani yao, lakini 100% ya wachungaji ambao wako hapa Marekani, yani walio wengi, wachungaji walio wengi hawana uwepo wa Roho Mtakatifu. Wachungaji wengi hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Wengi wamekosewa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Na ni wachache sana ambao wako na Roho Mtakatifu. Tena hao wachache ndio makanisa yao tena ingiliwagi sana. Kwa sababu gani? Wana Roho Mtakatifu ndani yao, maana wanaongozwa na uwepo wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo wachungaji wengi waliopo Marekani, naweza sema wachungaji wengi hawana uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yao. Hawana ile muda wa kutafuta Roho Mtakatifu. Na ndio unakuta wachungaji wengi wamebezi sana kwenye kazi sana, lakini naweza nikasema wamebezi sana kwenye kazi, lakini cha kufanya ni kwamba wameitwa, wana wito ndani yao. Kwa hiyo kama wana wito ndani yao, ya kupasa ni kufanya kazi ya Mungu. Wachungaji wengi wanakesha sana kwenye mitandao, wanalumu sana wanakuwa ndio wanakesha sana kwenye mitandao. Pia wachungaji wengi wanakesha sana kwenye mitandao sana. Unaweza kukuta mchungaji yuko kwenye mtandao muda mwingi sana. Alafu unajiuliza mchungaji yuko ni yani yuko online na yeye pia. Au unaweza kusema hata mimi pia niko kwenye mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uwepo wa Mungu ambayo mchungaji anajua kama yuko na Roho Mtakatifu ndani yake, anapaswa make kuwa na muda wa kupata kuongea na Mungu. Kwa maana ni vizuri, kwa sababu kama vile Musa alivyokuwa, Musa alikuwa na muda mwingi sana kuongea na Mungu, japokuwa alikuwa anapitia kila kupitia kila, lakini alikuwa na uwepo wa kuongozwa na Mungu, alikuwa na uwepo kwenda kuongea na Mungu. Na ndio sisi tunapaswa kuwa wachungaji wa siku hizi, kuwe na muda wa kwenda kuongea na Mungu. Ongea na Mungu sababu mtuletee kitu kipya. Mtuletea kile kitu kia Jumapili iliyopita tena kinakuja kile kile. Ni kwamba mnakosewa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Mnakosewa uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wachungaji ambao mnanisikiliza, ambao mnanitazama, si walaumu na wala si waponde, lakini daima ambacho tunakiomba juu yenu, fanyeni kazi ya Mungu. Fanyeni kazi ya Mungu ambayo Mungu aliyowaitia. Kwa maana kazi ni kubwa sana na kazi ni nzuri sana, lakini nyinyi mmeiacha hiyo kazi, mnafanya tu matendo yenu wewe wenyewe. Ndio maana Biblia inasema ati mnawatawala kondoo wa Mungu, muache kuwatawala kondoo wa Mungu, kwa maana mnapokwenda kuwatawala mnawafanya wao wa akili zao make zikose kufanya kazi juu ya mapenzi yake ya Mungu ambayo make Mungu amewaletea nyinyi. Kwa hiyo Mungu anapoleta kondoo kanisani kwenu, lakini nyinyi tena mnataka kutawala wale kondoo ambao Mungu amewaletea. Hiyo naweza kusema kwamba ni muacheni vitu kama hivyo wachungaji. Kwa hiyo nakukaribisha mwana wa Mungu, acha tuende tufungue vitabu ambavyo vinasema kuhusu hao wachungaji wa Mungu ambao maana wameitiwa lakini wanafanya kazi kwa uzembe. Wamefanya sana kazi kwa uzembe kwa sababu kila mtu anaweza kuta kanisa imefungua leo, ingine kanisa imefungua leo. Yaani makanisa yameenda yamefungua yamekuwa mengi sana. Kanisa yamekuwa mengi sana, kila mchungaji na kanisa yake. Ndio kisa natakiwa kuwa hivyo kabisa. Wana Mungu, tushirikiane kwa tuwe kitu kimoja, kwa maana Mungu ndio kile ambacho anachotaka. Tuende kwa pamoja kwa umoja na tufanye kazi ya Mungu, lakini sio kila mtu anataka kufungua kanisa yake. Kwa hiyo imekuwa sasa vile kama vile biashara sasa. Ni kazi ya Mungu mnataka kufanyisha kama vile biashara. Mwache hivi kitu kama cha hivyo. Kwa hiyo nawabariki sana, Mungu awabariki pia, na nawaombea ili mpate kujua kile ambacho Mungu amewaitia, na sio kwa sababu ya kufungua fungua tu, sio kila kitu makini kufungua. Sawa, kama Roho wa Mungu anaongoza maki kufunga kanisa sawa, lakini mnafungua sana makanisa. Majengo, yani majengo mnawafungua sana, mnafungua sana majengo sana. Kwa hiyo punguzeni kwanza hizo kazi za kufungua majengo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla kitu chochote ningesema kwamba Hata kama tubariki, Mungu aweze kutubariki ili tuweze kufanya kazi hii kwa usafaha, ili tuweze kufanya kazi hii kwa sababu kazi ni kubwa sana ya kuifanya na mambo ni mengi sana, lakini acha Mungu atuendelee kutubariki. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa utukufu na baraka zako, kwa uwepo wako. Hata Roho Mtakatifu aendelee kuniongoza katika siku ya leo, hata kwende kuenda kuniwezesha kwa utukufu wako. Hata kila ninachokwenda kuzungumza Baba, kikawe kipate kibali mikononi mwako na kipate kibali katika machoni kwa watoto wako, wapate kusikiliza na wapate kuelewa kila ambacho maana umewekeza juu ya wachungaji. Bwana, hata kwa kusema na watoto wako wapate kubadilika, wengine wapate kufunguliwa pia kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Hata Roho Mtakatifu akapate kusema nao, hata neema yako kwenda kushuka juu yao Bwana, kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Shalom wana Mungu ambao wananisikiliza. Kama uko karibu na kitabu chako, kama uko karibu na Biblia yako, ningetaka kwanza tufungue kitabu cha Zakaria, nabii, yani nabii Zakaria, Ezekieli, so Zakaria samani, Ezekieli. Fungua kitabu cha Ezekieli, so Zakaria na samani. Fungua Ezekieli 34 mstari wake wa kwanza, tunaendelea kusoma mpaka pale mwake Roho atataka mwake tuachie hapo hapo. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli 34:1 inasema, neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israel. Toa unabii uwaambie, naam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israel wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala, nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha nyama mwitu. Wakatawanyika, kondoo zangu walitangatanga katika milima yote ya juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Basi enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji. Wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena. Nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Maana Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika, katika siku ya mawingu na giza. Nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pote pa nchi panapokaliwa na watu. Nami nitawalisha malisho mema, na juu ya milima mahali palipoinuka pa Israeli litakuwa zizi lao, huko watalala katika zizi njema.
nao watakula malisho mema juu ya milima ya Israeli. Mimi mwenyewe nitalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari mrefu sana ambao maki tumetoka kusoma sasa hivi. Unaweza ukajisomea mwenyewe. Inasema kuhusu wachungaji. Bwana Mungu anasema kumtuma mtumishi wake mtumishi wake Ezekiel kwamba kwenda kuambia wachungaji kwamba wamekuwa na uzembe fulani ambao maki wanaufanya wachungaji. Wachungaji hawalishi tena kondoo bali wanakula kondoo. Wale walionona ndio wachungaji wanawala sana. Wachungaji maki hawaangalii kondoo wale wanaopotea, bali wanaangalia kondoo wale ambao wako karibu yao, wanajua au kondoo ni mzuri, anakuwa na matendo mazuri, kwa hiyo ndio atakuwa rafiki yangu, ndio atakuwa karibu yangu. Mwana Mungu anapokuletea kondoo, just mean maki kondoo wanaoletwa kwako, yani wote ni watoto wako, wote ni watoto wako. Haupashi kubagua hapa huyu ni mzuri, ana tabia fulani, mwingine ana tabia fulani. Mchungaji umepewa maki kulisha kondoo. Unaona? Mchungaji umepewa kulisha na kondoo. Unapopewa mamlaka kulisha, basi unajua kama kazi yako ni kuchunga na kulisha. Kwa hiyo hata kuangalia kondoo ni mzuri au ambaye ni mbaya. Kwa hiyo unapokuja kondoo kanisani kwako, jua kwamba maki wameletwa na Mungu, na anapojiunga na kanisani kwako unatakiwa maki kujua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ameletwa. Sijajua kipawa chake ni kipi au maki lengo lake kuletwa hapa kanisani kwangu ni lipi. Kwa hiyo unapoangalia hapa Biblia inasema kwamba wachungaji wanakula sana kondoo. Kondoo wake wale walio wazuri maana wanakuliwa sana. Mimi sijui maana utazungumza kama kondoo wale wanyama au wale au utasema kuhusu wale watu. Mimi nataka kusema hapa ni kondoo wa Mungu. Wewe ni mawazo yako sawa, lakini ninapozungumza hapa nazungumza kuhusu kondoo wa Mungu. Unaona, kondoo wale ambao Mungu ambaye ameletea wachungaji kuwachunga. Kwa hiyo wale wengine wazuri au maana wale watafuta matendo mazuri kwenu wakabidi kuondoka, wakaondoka. Kuna kondoo wengine wanatakiwa maana kuondoka, lazima wataondoka sababu wanatafuta neno lililokuwa la kweli. Lakini walipoondoka nyinyi wachungaji hamkutaka tena kwenda na watafuta kwamba wale wamepotea au je, wale wameondoka kwa sababu gani? Lengo lao ni nini ambao wameondoka? Kwa hiyo inakupasa mchungaji kutafuta wale waliopotea. So unaikaa tu kidete kanisani kwako, jua baki Mungu atakuletea wengine. Lakini Mungu anapokuletea watumishi wengine, jua atawaleta wengine, lakini wao pia wakina tabia yako ni ile ile, pia nao wataondoka. Lakini ya kupasa mchungaji kuangalia wale walioondoka na kwenda kuwafuata na kuwaulizia kwa nini wameondoka. Lakini Biblia inaposema hapa kwamba wengine wameondoka, lakini hamkujali kwenda na watafuta wale walioondoka, bali mnaacha wale ambao maki unajua ni wazuri na mnawachinja na mnawala, mnanyoa manyoya yao. Lakini kwa nini mnafanya vitu kama hivi? Ndio maana tukuta mchungaji anapotoka kanisani anaondoka na waumini kadhaa, anaondoka na wengine kondoo kadhaa kwa sababu ya kwenda kufungua kanisa lake. Kwa hiyo kwa nini tunakuwa na shauku ya kufungua makanisa? Kwa nini tunakuwa na shauku ya kutaka kuona kila mtu na kanisa lake? Kwa nini maki tunajua mtu unaweza kukuta state moja na kanisa zaidi kama zaidi ya 10. Angalia sasa wao kondoo ambao watakwenda na tafuta sehemu ambapo maki una uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaangalia maki watumishi wa Mungu wanapofungua makanisa inakuwa maki kila mtu anataka kwenda kuchukua ambao wako katika kanisa fulani, kwa hiyo walete kwingine kanisa fulani, kwingine fulani kwenda kuleta kwingine kanisa fulani. Kwa hiyo imekuwa kama vile kama mchezo fulani ambapo mnaowafanya sana wachungaji kutawanya maki kondoo. Kwa hiyo kondoo wamekuwa wanaenda kila mahali na mahali. Ndio maana Biblia inasema ati wakakutana na mbwa mwitu wakaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana sehemu ambapo wanaweza wakaikaa ile wakatulia, wakalishwa vizuri na wakashiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakusihi mwana Mungu ambaye anitazama mchungaji, acha kuwa na kama kweli una uwepo wa mchungaji na haya, kama una wito wa uchungaji, kwa hiyo ikaa sehemu moja, Mungu mwenyewe atakuita na atakwambia ondoka uende kufungua kanisa sehemu fulani. Kwa hiyo unajua maana hauwezi kukaa katika sehemu ile ile tena ukafungua tena nyingine kanisa, kwa sababu Mungu mwenyewe anajua kitu kama hicho. Unajua kufungua kanisa na kupewa kibali kufungua kanisa ni kitu kikubwa sana. Nataka kwanza mjue hilo. Kufungua jengo, unajua maana Mungu akikwambia tunaenda sehemu fulani kufungua jengo, kwa sababu Mungu kama anakutuma sehemu, unajua maana ni kitu kikubwa sana, kwa sababu utapambana sana. Lakini sio tu maana unatoka kanisani kwenu maana mnagombana, alafu unaamua tu unatoka unaenda kutengeneza kanisa lingine. Which maana kwamba hivi ni kuongozwa na Mungu au ni kuongozwa na kile ambacho maana ni fikra zako mwenyewe ndio unazoziongoza. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja mwana Mungu ambaye unanisikiliza kwamba Biblia inasema ole wao wachungaji ambao maana wanafanya kondoo wao kuondoka makanisani na wanafanya kondoo kwenda na tawanyika tawanyika huko, kwa sababu kondoo anapokwenda tembea tembea atakutana na kitu kibaya siku zote tu, kwa sababu hana uwepo wa Mungu na mchungaji hayupo. Kwa hiyo atakutana na kitu yani kibaya tu, ndio maana Biblia inasema mbwa mwitu. Kwa hiyo kwa namna nyingine mbwa mwitu mwenyewe unaweza ukaelewa. Kwa hiyo akikutana na mbwa mwitu lazima atauliwa. Unajua ni nini?
Kwa sababu mchungaji hayupo ambaye anaweza kumshika na anaweza kumchunga. Mungu anataka sana wachungaji kufanya kazi yake, lakini wachungaji wana tamaa sana na kutaka kufungua makanisa. Yaani kila mchungaji anapojiona yeye ni mchungaji, basi anataka afungue kanisa yake. Mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza, kama wewe ni mchungaji na uko sehemu fulani, kama Mungu hajakutoa sehemu ambapo upo kwenda kufungua kanisa nyingine, acha kuwa na tamaa. Unaona, tunafanya sasa kama, yani tunafanya injili kwa kama vile biashara sasa. Yaani makanisa tunafungua makanisa kama vile biashara. Lakini mwana Mungu anataka kukuambia kitu kimoja kwamba ikiwa Mungu kweli anaishi na Mungu kweli anataka, maana anaweka mpango ndani yako, Mungu atakuhamisha sehemu hapo ulipo na kwenda kufungua kanisa sehemu nyingine, kwa sababu pale ambapo uko unatumikia tayari anajua maana kuna mtumishi wake mwingine. Kwa hiyo anaweza kutoka katika siri ambayo tuko ndo unaishi. Mimi kwa mfano mimi hapo unapoishi, anakutoa anaenda kupeleka nyingine sehemu nyingine kwa kwenda kufungua nyingine, kwa sababu anajua kwa nini anakupeleka kule. Na anaweza kufanya mimi ufungue sehemu fulani ile ile tena ufungue nyingine kanisa. Sidhani kama inaweza ikaeleweka. Na sidhani kama Mungu anaweza kabisa kukufanyia kitu kama hicho, kwa sababu anajua maana ameshaweka mtumishi wake tayari. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu mwenyewe atakuja kuachisha hiyo kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amwalishi kondoo na kuwachunga, mnawaacha tu waende zao jinsi wanavyotaka. Kwa hiyo ikiwa maki mna uwepo wa Mungu ambao maki mmewekezwa ndani yenu, yaani kama uwepo wa Mungu ndani yako, mtumishi wa Mungu ananisikiliza, kama uwepo wa Mungu uko ndani yako, basi unafanya kitu kikuu ambacho kitu cha kiungu zaidi, kwa sababu unajua maki kazi yako ni kuchunga na kulisha. Kwa hiyo inanifaa hapa maki nisiangalie hata mmoja asikosekane, yani asikosekane hata mmoja, asiondoke hata mmoja. Kwa mmoja anapoondoka na nifanya maki niende na watafuta walioondoka, na nijue sababu nini wao ambao walifanya maki kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kondoo anapoondoka kanisani, mwana Mungu, hata mchungaji aonekanage nyumbani kwa kondoo aliyoondoka. Hata kondoo aonekani kanisani hata kwa siku mbili, kwa Jumapili au wiki, mwezi, lakini mchungaji hatajali kufuatilia kondoo huo. Lakini nitakuomba mwana Mungu ananisikiliza kwamba kama uko mchungaji, kama uko na upepo uchungaji ndani yako, jua mambo haya makini natakiwa makini kuyafanyia kazi sana. Fanya sana kazi haya mambo, yani mambo haya, kwa sababu Mungu kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako, kwa sababu ni kulisha na yani kulisha na kuchunga. So unapoacha kondoo anapoondoka kanisani kwako au haonekani, lakini wewe unakaa kimya, so kile ambacho Mungu amekuwekea, yani anapokaa kimya kondoo haonekani kanisani, na haipaswi sasa wewe mchungaji kuikaa kimya na kuistarehe tu nyumbani kwako ufanye chochote kile, yani haujali, kama vile maki haujali. So Mungu atakuatisha kazi hiyo, amesema atakuatisha hiyo kazi, kwa sababu hiyo ni kazi ambayo maki anaita kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama maki amekuita kufanya hiyo kazi, lakini hiyo kazi ukajifanyisha maki ni kazi yako wewe, unajipatia break kwa kusema eti hata kwanza leo nijipatie break, kama kondoo haonekani leo, basi nitaandaa mtafuta kwa wakati wangu. Mungu hataki hicho, hataki, yani hataki huo uzembe ambao unataka kwenda kuufanya. Mungu hataki huo uzembe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki uzembe kama huo. Acha uzembe, kwa sababu Mungu anaweza kuachisha hiyo kazi. Amesema mwenyewe atakuja kutafuta kondoo wake na atawapeleka katika zizi lililo jema, na atawalisha huko na atapatia chakula na atatafuta wote waliopotea. Ikiwa kama wewe maki ni mchungaji, haikupasa ni kwenda kunatafuta kondoo waliopotea. Lakini mchungaji wa siku hizi, yani kama iko busy na nini, kama ni busy na kazi, atatembelea kondoo wake, atajua kama kondoo wake alilalaje, alimemkaje. Sawa, unaweza kuta maki unawaamini wengi sana, lakini kwa wachache wale ambao unajua maki hawafiki sana kanisani, tafuta hao ndio wake ni walengwa zaidi sana, ndio ambao wanasababisha wewe mchungaji kuwa na uzembe fulani. Kama uonekani, kuna watu hawaonekani kanisani kwako, tafuta, nenda ukawatembelee. Usitaki kuwapigia simu kwa sababu simu itakudanganya. Simu itakudanganya kwa sababu mtu anaweza kukwambia eti niko sehemu fulani, niko sehemu fulani, lakini simu yani mtu anaweza kupigia simu akakwambia eti niko sehemu fulani, niko mahali fulani, lakini hayupo ile mahali. Leo mchungaji nitaonekana leo kanisani Jumapili nakuja kabisa kanisani, lakini ni udanganyifu. Lakini unapoenda kumtembelea mchungaji, unapokwenda kumtembelea na kumsina kumwambia njoo tufanye kazi ya Mungu, njoo karibu kanisani, ndio maana umekuwa na upendo, kwa sababu yani mpatie maneno ya faraja ila jihisi kweli kabisa kweli nimemiss kitu kizuri nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So nakusihi mwana Mungu ambaye unanisikiliza, kama ni mchungaji, kama una wito wa uchungaji, basi fanya hivyo. Kuwa unatembelea kondoo wako, jua kondoo wako maana wale ambao hawaonekani kanisani, nenda uwatembelee, nenda uongee nao, wapatie moyo, kwa sababu kazi hii ni kazi kubwa sana ambayo Mungu amekuita. Kwa sababu kama wale wameenda, so watakutana na mbwa mwitu na watauliwa na wataharibiwa kiroho na kimwili. Kwa hiyo nakusihi sana mchungaji ambaye unanisikiliza, kama una uzembe huo, wachungaji wengi wa siku hizi hawafanyi tena kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Hawana uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa Bwana Yesu asifiwe. Iko kule sema mchungaji una uwepo wa Roho Mtakatifu, hauwezi ukaacha kondoo akaondoka kanisani kwako na ukakaa tu unawatazama tu na jinsi wanavyoondoka. Iko kabisa wewe una mwito wa Mungu na hauwezi ukaacha kondoo waondoke.
Na nadhani hawezi kaleta furaha. Kwa hiyo kuacha kondoo tu akaondoka na haona hata muda kwenda kuna, haona muda kwenda kuna na watafuta. Ni kwamba huo ni uzembe ambao unaofanya katika huduma ya Mungu. Huo ni uzembe. Yeremia pia anasema kuhusu wachungaji. Tutafute kwanza Yeremia, kitabu cha Yeremia 23. 23 inasemaje? Mstari wake wa kwanza unaweza kuendelea mpaka 4, wewe unaweza ukasoma. Inasema hivi, Yeremia 23 mstari wa kwanza mpaka 4. Inasema hivi, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote zilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea mtu mmoja mwao, asema Bwana. Yeremia tena anasema kuole tena kwa wachungaji ambao maana unawacha kondoo wa Mungu. Unajua Mungu ana hasira sana na wachungaji, kwa sababu Mungu anapokuteua kuwa mchungaji, hajakuteua kwa sababu kuja kustarehe katika kanisa. Unaona, hajakuita kwa sababu wewe tu makini wewe ndio kipaumbele sana katika kanisa. Amekuita kwa sababu ya kuchunga. Unajua unapokuwa na mambo mengi, ndio sasa alivyokuwa Musa. Musa alikuwa na mambo mengi sana, lakini aliambiwa gawa vitu hivyo kwa sababu vitakufanya make uonekane mzito. Kwa hiyo gawa mambo yako yote, kwa sababu gawa kwa watu wengine wakusaidie. So unakuza kukuta mchungaji ambaye make anakuta yeye ndio msimamizi, yeye ndio mwaki, yeye ndio waiki, yeye ndio waiki. Mambo yote make mambo yote ya kanisani yeye anashikilia. Kwa hiyo sio vizuri mchungaji kuwa na madaraka mengi sana katika kanisa. Kwa sababu kuna wengine makiwa wametelewa, kwa sababu huyu hapa unaweza kukuta Mungu amekuletea mtu kama vile Musa alipokuwa analea akamwambia Mungu mimi siwezi nikaweza kuongea, Mungu akamletea Haruni. Unaona? So inakupasa sasa mchungaji, unajua kama uko na kazi nzito. Kwa hiyo omba Mungu akuletee watu wengine ambao wakiwa watakusaidia kazi hiyo. Lakini unaweza kukuta mchungaji yeye anataka kupanga wahubiri, yeye anataka kupanga kile chochote kile kanisani. Unakuta kama sheria imekuwa nyingi sana kanisani. Sababu ya wewe mchungaji. Mchungaji una mambo mengi sana mpaka unatunga masheria za kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu hapashi maki unataka kutuambia aje? Kweli ndio Mungu amesema uende kwa namna hiyo, ama ni Roho wa Mungu ndiye anakuendesha kwa namna kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Roho wa Mungu kwa Yesu iko ndani yako, atakufanya make ugawe madaraka, ugawe masehemu make za watu wengine make wakusaidia hiyo kazi ya kufanya ya Mungu. Kwa hiyo unaangalia kisa ambavyo wachungaji hapo wengi sana wanapewa ole sana. Na kuna mtu mwingine atasema eti kwamba ni vibaya sana kusema watumishi wa Mungu. Sawa, ni vibaya kusema watumishi wa Mungu kwa sababu wamepakwa mafuta ya utukufu, wamepakwa mafuta yani mafuta kibali kusema kwamba huu ni mtumishi wa Mungu kabisa. Sio vizuri kuongelea, lakini uzembe unapoonekana machoni pa wana wa Mungu lazima tutaongea. Uzembe unapoonekana machoni pa wana wa Mungu tutaongea. Na mwinjilisti siku zote huwa anaongea. Wengine nadhani kama hapa ni maharibu ama amefanya, lakini tutaongea. Mimi ni mwinjilisti lakini nitaongea ukweli wa Mungu. Nitaongea injili ile iliyo ya kweli. Kwa hiyo natafuta kuona wachungaji siku hizi, wachungaji wengi wanafanya tu kwa sababu injili kuwa kama vile business fulani katika mapato yao. Kwa hiyo unapofanya fungua kanisa lako kwa sababu kupata mapato, jua kwamba haufanyi hivyo kwa sababu ya Mungu, unajifanyisha, unafanya hiyo kazi kwa sababu yako mwenyewe, kwa mapato yako wewe mwenyewe. Lakini nakusihi mwana Mungu ambaye unajifanyisha hiyo kazi kwa kama vile business, unafanya injili kama vile business. Nikwambie kitu kimoja kwamba bora uache, kwa maana unatafuta laana. Hii ni laana kubwa sana. Na wachungaji siku hizi hawajui hata kuomba. Kuna wachungaji wengine wake hawajui hata kuomba kabisa. Ukiangalia vizuri wachungaji wengine hawajui hata kuomba. Sio siri na kuambia mwana Mungu ambaye ananitazama. Sio siri wachungaji wengi hawajui hata kuomba. Wengi wanakariri tu mistari tu ya Biblia kukuomba omba, lakini ukiambia makiombe vitu fulani kwa sababu yako, sisi kama vile anaomba kule anasema kule hapa kule nitafanikiwa au sitafanikiwa. Kwa hiyo nikusihi sana mwana wa Mungu ambaye unanitazama, kama ni mchungaji, kama ni mtu ambaye unafanya kazi ya Mungu ya kuchunga kondoo, Ya kupasa sana kuwa makini sana, kwa sababu Mungu ana hasira sana, kwa sababu Mungu atakudai. Mungu atakudai hiyo au kondoo, atakudai nilikuletea mtu fulani, nilikuletea Paulo, nilikuletea Ezekiel, nilikuletea Mathayo, nilikuletea Yohana. Wao waliondoka kanisani kwako, kwa nini waliondoka? Na lengo wao waliondoka ilikuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini waliondoka? Na lengo yao kuondoka ilikuwa ni nini? Kwa hiyo nakusihi sana Mungu, yani Mungu kama kweli anakupenda, anakujali kweli, unaweza kaanguka kwenye magoti ukamwomba msamaha na atakusikiliza na atakupatia kile cha kufanya kwenye kazi yake. Lakini unapokujiendesha peke yako, ukaacha roho wa Mungu, ukafanya mambo yako wewe mwenyewe, jua kwamba maana Mungu hatadili sana na wewe. Mungu atakuachisha hiyo kazi. Mungu atakupatia, atachukua karama yako na kupatia mtu mwingine, kwa sababu wewe una uzembe ndani yako. Wewe unataka tu hela, au unataka maana kondoo, au unataka ni kondoo kuletea hela kanisani kwako, au unaweza sema kwenye jumba lile ambalo unafanya kazi ya Mungu kwa sababu kuletea sadaka. So kazi ya Mungu haifanywi kwenye mabusiness. Kazi ya Mungu ni injili iliyokuwa ya kweli. Na kuna wahubiri wengi sana, kuna wachungaji wengi maana wahubiri maana mahubiri ya kweli. Na wanafukuza sana vijana ambao maana wana karama ile ya Mungu. Ujue kitu kama hicho. Yaani wachungaji wapende kuwa na uhamasa, yani wapende yani kuchochea karama za watumishi, yani hii generation ambayo inaanza. Hawataki sana kuwachochea sana wale vijana. Yani wanaona sana maana watakuja kuharibu mipango yao. Yaani kitu kibaya sana sana kuharibu generation ambayo inaanza siku hizi ya vijana. Unataka kuiharibu, unataka kufanya mambo yako wewe mchungaji, haupati hata kibali, yani vijana hawapewi hata kwa sababu kuna namna vingine naweza kuambia wana Mungu, vijana siku hizi wanakuja na kitu kikubwa sana. Vijana wengi wanakuja na mambo yani makubwa sana. Na Mungu anatumia sana vijana sana kuliko tena wazee au wachungaji, kwa sababu wachungaji wamekuwa wazembe sana. Jiulize kwa nini wakiwa yani makanisa mengi sana, yani hakuna uwepo wa Mungu kabisa. Ukiangalia makanisa mengi sana hapa Marekani, sijui wapi, na lakini hawana uwepo sana wa Mungu. Kwa sababu gani? Wachungaji na mambo yao katika makanisani mwao. Yaani hawataki kushirikiana na mambo ya Mungu, wanashirikiana na watu mambo yao wenyewe. Ndio maana wameweka masheria sana katika makanisa kwa sababu ya kufanya maki wajione kama Mungu awasamehe sana wachungaji ambao wanafanya kazi hiyo ya kufanya kondoo maki yaani wasipatikane kwa uharaka. Sijui kama tuseme vyote, lakini hata twende hivyo hivyo. Kama wewe ni mchungaji ambaye unajua maki una wito wa Mungu ambaye Mungu amekuita na unafanya kazi ya injili iliyo ya kuwa ya kweli, unajua maana kuna thawabu kubwa sana mbele za Mungu. Lakini kuna ule mchungaji ambaye amefungua kanisa yake, lakini kwa sababu tu ya mapato, amefungua kanisa kwa sababu tu ya kukuwa anapata mapato ambayo watu wanafanya kazi zao, afu unajipatia kwa kupitia jasho lao, na wapatie injili ambayo ilikuwa ya kweli, au walishi make malisho yale ambayo yanapaswa kabisa kondoo kulishwa, ila tu yani unajifanikisha mapato yako, yani sijui kama niseme maana unajitajirisha, yani unajitajirisha kupitia wana wa Mungu. Kitu kimoja naweza kumwambia mwana wa Mungu ambaye ananisikiliza ni kwamba ikiwa Mungu kweli alikuita kwa nafasi hiyo, ikiwa kabisa Mungu amekuita kwa nafasi hiyo, ni kwamba maana Mungu anataka kabisa uchunge kondoo wake na kuwalisha. Mungu amekuita kwa sababu maana ujue kabisa kondoo wake maana wanahitaji malisho ambayo yaliyokuwa ya kweli, sio yale ya uongo, sio yale maana ya kupandikiza kwenye injili, bali yale ambayo yanaleta maana madhara na kufanya wale wana wa Mungu wapate kibali machoni pa Mungu pia. Unaona kuta generation ya siku hizi itakuja kwa gharimu sana hao wazee au wachungaji wazee, itawagharimu sana kwa sababu wa vijana wanakuwa na ile bidii sana kutafuta sana uso wa Mungu na kuliko yani wazee yani kwa sababu ameshabarikiwa kwa mchungaji, basi yani atafanya kugongea na Mungu. Yani wachungaji wengi sana siku hizi, yani ukiangalia tu, yani hawana uwepo wa Roho Mtakatifu. Nazidi kusema kitu kwa sababu yani nakiona kwa wachungaji hawana uwepo wa Roho wa Mungu sana. Wanafungua makanisa kwa sababu tu ya kupata hela. Wanafungua tu makanisa kwa sababu tu ya hela. Lakini wachungaji tena wamekuwa tena wa kutunga sana masheria sana kwenye makanisa. Na mchungaji ambaye anatunga sana sheria nyingi nyingi sababu ya kukomoa tena kondoo. Sasa unakomoa sana kondoo sana kwa sababu gani? Unapanga ratiba sababu ya kukomoa kondoo. So that's mean like sio vizuri. Unaharibu yani ule ubidii. Sawa, watu wanaweza unatafuta ingine bidii. Sawa. Watu wameshazoea bidii ile ambayo walikuwepo nayo zamani. Tena unatafuta ingine bidii ya namna fulani. Ni sawa, lakini uangalie jinsi ambayo inaweza kugharimu kwa wale watu kuzoea ingine bidii ambayo unaileta. Ni vizuri sana. Na sio kwa sababu ya kuleta, kwa sababu ya kukomoa. Na ni vibaya kukomoa. Na kwa sababu Mungu hajakuita kukomoa kondoo, bali amekuita kulisha na kuchunga.
Kwa hiyo nakusihi mwana Mungu ananitazama kwa mchungaji kwamba hii kitu kinakuhusu sana. Acha kupotosha, yani kupotosha kondoo wa Mungu, acha kuacha kufanya kondoo wa Mungu wakaondoka kanisani kwako, ambapo maki Mungu amekuleta kulinda hao kondoo. Paulo alimwambia kitu Timotheo kwamba hata tuangalie kwanza Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kazi ya Mungu ina mambo mengi na inatufanya wengi tutafute vitu vingi sana katika hii kazi yake. Na kama Mungu maki amekuita mchungaji kufanya kazi yake, atakuita sababu tu maki uje urelax kanisani, uangalie tu kondoo wako unafanya, usikemei, usikose kuwapatia malisho mema, ukose kuwapatia kile ambacho kinahitajika kweli kuwapatia. Unakuwa tu kuleta mastori kanisani, mimi nilikuwaga hivi, nilikuwaga hivi, kule pale chini ya mti nilikuwaga niko hivi na hivi, mimi sikuwa, yani hata pia unaweza kukuta wachungaji wa siku hizi pia hawana mafunzo ndani yao pia. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukiangalia wachungaji wengi hawana ile elimu ya uchungaji ndani yao. Ndio unakuta wachungaji wengi sana wanakuwa wanaanguka sana. Yaani wachungaji wengi hawafundishi kile ambacho anatakiwa maki kufundisha au kuchunga kile ambacho anatakiwa maki kuchunga, sababu hawana mafundisho ya kuchunga, yani ya uchungaji. Hawana mafundisho sana ya uchungaji, na ndio unakuta wanaanguka sana na hawaoneshi maki matunda ya uchungaji. So ni kama vile maki tu ni mtu wa kawaida, ni mtu tu wa kawaida. Yaani tu ni jina ambalo maki Mungu amembariki nalo, Mungu akabariki sawa. Kuna wengine maki inatakiwa maki hawakusomaga mbele, unaweza kusema akina Paulo, sijui akina Petro, akina nani, hawakuwa na elimu kabisa. Ni sawa kweli, lakini tukiangalia generation ya siku hizi au miaka hii yetu, inatakiwa maki uende kwanza upate elimu. Upate elimu ya uchungaji. Yaani kwa sababu itakusaidia, kwa sababu siku ya maki wa namna fulani. Amen. Yaani upate kwanza elimu ya uchungaji na inakuwa inasaidia, sio kama maki ni utajiona kwa sababu umebarikiwa umekuwa mchungaji sasa umekuwa mchungaji ni sawa, lakini inatakiwa maki upate elimu. Na elimu yenyewe sio mpaka uende darasani, hata unaweza kujisomea vitabu, unaweza kujisomea na unataka kuita mtu fulani akaona kufundisha mambo ya uchungaji. Na pia unaweza kuita Roho Mtakatifu akawa mchungaji, I mean akawa mwalimu wako, akawa anakufundisha jinsi ya kuchunga kondoo na jinsi ya kuwa na kondoo wako kanisani kwako. Ni vizuri sana, lakini unapogairi vitu kama hivi, yani tutakuona tu wewe ni mtu wa kawaida, kwa sababu mchungaji lazima wake akuwe na kile ambacho kinajulikana kwamba kweli yeye ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo, Paulo anataka kumwambia nini Timotheo kwa sababu ya kondoo wa Mungu? Biblia inasemaje kwenye Timotheo sura yake ya 3, Timotheo wa pili 4:3. Unaweza kusoma Biblia inasema hivi, Timotheo wa pili 4:3. 3 inasema hivi, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi. Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo kwenye 5. Soma hapo kwenye 5. 5 yani Timotheo wa pili sura yake ya 4 mstari wa 5 anasema hivi: bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Shika hapo kwenye 5. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia Timotheo mambo haya kwamba kuhusiana na kanisa, kuhusiana na kondoo wa Mungu, kwa sababu kuna wengi kondoo wa Mungu yani hawatakuta kwa sababu kutaka injili iliyokuwa ya kweli. Na wengine watakupinga kati na yani anasema na mchungaji, yani wengine watakupinga kwa sababu unatoa hadithi ambazo ni za kweli au unahubiri injili ambayo ya kweli. Lakini kuna wengine maana wataona sasa maana unahubiri vya uongo, sijui kama utahubiri kuhusu mwili, sijui upashi kuvaa maiki, upashi kufanya hiki. Watu wanaona maana unafanya vitu vya uongo. Yaani unahubiria maana vitu vya uongo, sababu ukiangalia watu wengi wanapenda sana mambo ya kupendeza. Sababu unapoleta mambo ya kutoa kwenye kupendeza, unaletea mambo ya kutoa kwenye kupendeza, so unawapatia kwenye mambo mengine mapya, so watakupinga. Na wataenda kwenye zile hadithi za uongo kwa wale wachungaji ambao wanahubiria vya uongo, sijui kama mjipambe kwa sababu mnatafuta urembo fulani.
Lakini ikawa kweli wewe ni mchungaji ambaye umeitwa na Mungu, unajua kufanya vitu fulani ni uovu machoni pa Mungu, so lazima utawakanya. Lakini kwa sababu hawatakubali maneno yako, kwa sababu injili ambayo unatoa ni ya kweli, kama hawatakubali, lakini wakiondoka kondoo au kondoo wakiondoka kwa sababu wamepinga ukweli, so usihangaike. Kama wamepinga ukweli wa injili ambayo imeandikwa katika vitabu hivi, kwenye Biblia, wamekataa maandiko ya Mungu ambayo yameandikwa katika Biblia, wakaondoka, usihangaike nao. Hata mimi naweza kwambia usihangaike nao kwa sababu wamekataa neno la kweli. Wamekataa neno la kweli. Narudia tena, wamekataa neno la kweli. Kwa hiyo nakusihi mwana wa Mungu, mchungaji ananisikiliza, iko kuna watu wanapinga injili ya kweli kanisani kwako na wameondoka, usihangaike, kwa maana Mungu anajua kile ambacho umekisema, na kama hawakukipokea wakakidharau na wakaondoka, kwa hiyo usihangaike sana nao. Ndio maana 5 inasema hivi, 5, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. Mchungaji, vumilia chochote kile ambacho unaweza ukakipitia, chochote kile kinakupigwa, maana kinachokipigwa huko na kivumilia, kwa sababu ni wito wako. Kivumilia kwa sababu ni kitu ambacho umepewa na Mungu, kwa sababu kuvumilia. Amen. Vumilia kwa sababu kuvumilia. Kwa hiyo vumilia. Amen. Mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pambana na vitu vyote, yani kubali mabaya, pigwa matope wewe, pigwa mawe ni kwa sababu ni kawaida ya mtumishi wa Mungu kupigwa mawe, chochote kile, na wale watakuondoka acha waondoke, kwa sababu Mungu umewapatia kile ambacho Mungu alipasha make wewe kuwapatia. Roho wa Mungu amekuongoza, sema ukweli wa namna hii, wao wakapinga, wakakataa, na kama wakiondoka kanisani, usijipatie kazi sana, kwa sababu wamekataa ukweli. Lakini kama kweli wanapendezwa na ule ukweli, watabaki kanisani, yaani watajua kusema kwamba kweli Mungu amesema na sisi. Kuna wengine watapokea neno la kweli, wengine watalizarau lile neno, lakini Mungu anapokupatia neno la kwenda kufundisha Jumapili, likikataliwa na baadhi wakasema eti hapana, Mungu hapashi kusema, maana hivyo haviko kwenye Biblia. Hata ukitoa maandiko kuhusiana na hicho kitu, lakini wakipinga, unajua maana Mungu alikuwa na namna fulani ambayo anataka kusema na wewe, anataka kuongea na wewe kwamba kuna watu watapinga neno hili, kuna watu watakubali neno hili. Na wale ukoo wa Mungu ambao wanatafuta neno la kweli, injili iliyokuwa kweli, watalipokea na watalia na wataangua machozi na watakuja mbele yake kuombewa toba. Amen. Na wataombewa toba na watakubali makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Watakubali makosa yao, lakini kuna wala amna wengine hawawezi wakakubali, lakini kwa namna nyingine wachungaji lazima wakiwa wapitie vitu kama hivi. Na nakusihi sana mchungaji ambaye unanitazama kwamba kazi ambayo unayopewa ni kazi nzuri sana. Lisha, chunga, tembelea, julia hali wanaopotea kwa siku mbili siku tatu, hawaonekani mwezi, wafuatilie, sio wapigie simu, bali waende nyumbani kwao, angalia kile ambacho umekosewa nacho, wasaidie, kwa maana ndio kazi yako mchungaji. Kwa sababu wakikosekana na wakienda na tembea huko na huko, watakutana na mnyama mbaya sana, na mnyama huyo atawaharibu, na kuliko kuharibiwa na wewe upo, sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo kuhusu wachungaji sana, na kwa sababu gani? Wachungaji wamekuwa wazembe sana. Na kuna watu wengine wamefungua makanisa wachungaji, kumbe ni kani unaweza kukuta leo kanisa kule anafanya kabisa upako wa mzuri, lakini anapotoka tu kanisani, yani ni mtu anaenda kunywa pombe zake, afu ni mtu ambaye anachangamana vitu ambavyo maana Mungu hataki. Kwa hiyo wachungaji, punguzeni mambo yenu. Tumeshawastukia sana. So tunawaomba wachungaji, acheni mambo yenu, kwa sababu Mungu atawatisha kazi hiyo na atawaharibu na atawadai kondoo waliopotea. Kwa hiyo kujipandikiza jina mchungaji na kubarikiwa kwa mchungaji ni namna tofauti, ni vitu tofauti kabisa. Unayobarikiwa ndio maana, yani Mungu anakujua kabisa, lakini yule ambaye anajipandikiza, yani kujipandikiza tu jina, so Mungu hamjui na anaposha kondoo. Na ni vizuri ambaye maana amebarikiwa na anajua maana kulisha kondoo, huyo ndio maana Mungu kweli anadili na yeye, na ndio Mungu atamuulizia sana kondoo wake, kwa maana amembariki na amemtakasa kuwa mchungaji. Kwa mchungaji ambaye ananisikiliza, acha kulala kanisani. Kuna wachungaji pia wengine wameanza lala sana makanisani. Mchungaji analala kanisani. Kwa sababu gani mchungaji analala kanisani? Usiku wote alikuwa anafanya, alikuwa kwenye maono, na angekuwa kwenye maono na Mungu kule angetuletea kitu kipya, lakini kwa uzembe wake tu makini mno analala kanisani kwa sababu gani? Mchungaji anakuta mchungaji analala kanisani, huyo kemea kabisa. Generation ambayo inaanza siku hizi. Hiyo.
Itawacha sana vinywa wazi sana wachungaji, kwa sababu wachungaji wamekuwa wazembe. Acheni uzembe wachungaji ambao mnanisikiliza. Acheni kulala makanisani. Usingizi umekuwa sana juu yenu. Punguzeni usingizi wachungaji, kwa maana Mungu atawaadhibu. Mungu hataki wazembe. Mchungaji unakesha kwenye simu kuanzia asubuhi mpaka usiku, maana mchungaji yuko online. Hii tushaanza kuviona siku hizi sana. Mimi nilikuwa nadhani ni uongo. Unakuta mtu saa 9 usiku bado yuko online. Hata muda ambao tulikuwa tunatoka kazini tunakuta wachungaji bado wako kwenye yaani tunapata muda gani wa maono jamani? Tunahitaji kuona vitu vipya katika makanisa. Watu wanatafuta injili iliyokuwa ya kweli. Watu wanatafuta wale wachungaji wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, sababu atafunulia kile ambacho kila alichokifanya. Na wachungaji siku hizi wanavunja sana karama za vijana sana. Wachungaji tena waharibu sana huduma za vijana, yaani wanavunja sana karama za vijana. Kwa hiyo nakusihi sana mchungaji ambaye unanitazama, angalia kile ambacho unachokifanya, kwa sababu kilete matunda mbele za watoto wa Mungu, na acha kondoo wajue kile ambacho maki unachowalisha, wajue maki ni malisho mema au ni mazuri au ni mabaya, hata wenyewe maki watambue hiyo kitu. Na tushaanza kukitambua kile ambacho unatulisha ni kizuri na kama ni kibaya. Na tutapina, tutakuwa tunakagua maneno ambayo unayozungumza. Yaani sio maki tunatupatia madisi na kuwa nyingi, afu injili na ile maki maneno ya Mungu yanakuwa kidogo sana. Hatutaki kitu kama hicho. Tunahitaji maki maneno ya Mungu yawe mingi sana kuliko hadithi zako. Acha injili iwe nyingi sana, yaani injili ya Mungu tuisikie mpaka tutoboke na masikio. Lakini hadithi zako zawe ambazo maki ulizipitia huko ziwe kidogo sana katika kuhubiri kwako. Pia tunakiomba sana kwa wachungaji, punguzeni sana hadithi zana za mambo mliopitia. Punguzeni sana hadithi zenu. Tunahitaji injili, tunahitaji maki neno la Mungu tulisikie sana kwa wingi, lakini hadithi zenu zimekuwa nyingi sana katika kuhubiri kwenu. Hatukatai kabisa kama unaweza ukachangia, yani unaweza ukachangia maneno yako ambayo historia uliyopitia, hatukatai, lakini tunahitaji yake upunguze, kupunguza. Punguzeni maneno, historia zenu mpunguze katika kuhubiri kwenu. Acha injili ya Mungu iseme ndani yenu. Na tunakiomba sana kwa wachungaji, tunakiomba sana. Fanyeni kazi kwa bidii, tunawaomba sana. Amen. Kwa hiyo labda nitalaumiwa kusema unasema watumishi wa Mungu, hapana. Hata vile pia nawasema hivyo hivyo. Generation ya siku hizi tutakuwa tunawasema wachungaji ambao wanafanya kazi kwa uzembe. Kwa hiyo tumeanza upya tena. So Mungu akubariki ambao unanitazama, ulikuwa nami mwanzo mpaka hivi saa hii ambayo tunataka kumalizia. Mungu akubariki sana, kwa sababu hata kwa kweli uko kanisani unaona mchungaji wako ni mzembe kwa kiasi fulani, tafuta kanisa lingine mwana wa Mungu, tafuta kanisa ambalo linatoa injili ambayo ni ya kweli. Acha kupoteza muda wako. Tafuta kondoo wa Mungu ambao waliopotea. Wewe mchungaji, hangaika kutafuta kondoo, kwa maana hiyo ni haki yako kutafuta kondoo. So utume mtu. Imekuwa sasa ile mchungaji ni rais sasa. Yaani mchungaji mpaka kuna watu wengine wamekuwa kama vile marais. Hivi ulionaga wapi mchungaji anakuwa tu watu waenda kutafuta kondoo fulani? Ulionaga wapi? Lakini tunaanza kuviona. Yaani mchungaji anatuma wakili, sijui kiongozi fulani, aende kaangalia kwanza alikuwa nini alienda. Why? Sasa wewe mchungaji kazi yako ni nini? So nataka wachungaji ambao wanatafuta kondoo, wanabidia kutafuta. So ambao wake wanatuma. So wewe umekuwa rais wa kutuma mtu fulani kwenda kutafuta kondoo wako. So Mungu hajakuita wewe kutumana, bali amekuita wewe katafute waliopotea na uwafunge wale ambao wamevunjika. Na ameleta, yani Biblia pia imesema wamekuja wengine wagonjwa lakini hamkuwaponya. So mmepewa karama ya kuponya wagonjwa, lakini kwa uzembe wenu hamna hiyo uwepo wa Mungu ndani yenu ya kuponya wagonjwa. Na ndio maana unakuta ni hakuna chochote ambacho kinaendelea katika kanisa la Mungu au katika jengo la Mungu. Hakuna chochote kinachoendelea, yani sijui kama tuseme haya, lakini tunawasihi sana wachungaji, tunawaombea sana kwa sababu mjue kwamba hii kazi ambayo mmepewa sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Hata kina Stefano walipigwa mawe, kina Paulo waliuliwa vibaya, wakina Petro. So mnajua kama hii ni kazi ngumu sana, lakini kama mnaweka uoga na kuanza kukanyaga kile ambacho Mungu amewapatia, so mnakuwa mnafuata mambo yenu na kuwekeza masheria sana katika makanisa. Mwache vitu kama hivyo. Hatupendi masheria kuwa nyingi sana katika makanisa. Sheria zimekuwa nyingi sana sasa kipindi hiki wachungaji. Mnaanza leta masheria mengi sana. Kwa nini sasa injili isiwe nyingi kuliko masheria? Zimekuwa nyingi sana sheria. So tunaomba wachungaji, punguzeni sheria katika makanisa. Punguzeni kabisa masheria katika makanisa. Sheria imekuwa nyingi sana. Inakatisha sana tamaa za kondoo wa Mungu ambao wako kanisani. Vitu vimekuwa vingi sana. Injili imekuwa ndogo sana katika makanisa. Why? Kwa sababu wachungaji wamelala sana na hawana uwepo wa Roho Mtakatifu, na hawana ushirikiano wa Roho Mtakatifu, na hawapendi hata kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wanataka kujiongoza peke yao. Kwa hiyo tunawasihi sana wachungaji. Tunawasihi sana wachungaji, tunawaombea.
Unajua kazi kama ni ngumu, lakini acheni uzembe pia. Acheni uzembe. Kwa hiyo Mungu atawafunulia. Mungu azidi kuwafunulia vitu vingi. Acheni uzembe kabisa wachungaji. So ulikuwa na mimi Brother Paul, unaweza kuniita mwinjilisti, mimi ni mwinjilisti. Nasi katika kanisa ya Mount Sinai Church of Nazareth. Unaweza kuangalia pale kuna huduma nzuri sana ambazo zinakaa zinaendelea pale. So Mungu naweza kusema wake Mungu akupatie siku moja shauku, unaweza kuniulizia au unaweza kunitest kwenye social media, kuna Facebook kunaitwa Hido de Dios, unaweza kunipata huko, unaweza kudili na mambo mengi, ukaniulizia sijui programu za nini na nini, unaweza kuniulizia tukazidi kuwa kwa pamoja. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na tumaini langu kwamba tunaenda kuwa kitu kimoja. Acha kama unaona mambo hayaendi sawa katika jumba ambalo unalosalia, kuona mchungaji wako haeleweki, basi tafuta kanisa lingine, mimi nakusihi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mchungaji unanisikiliza pia unisamee, labda nimesema maneno mabaya ambayo yamekuchukiza, naomba unisamee, usije kawa makini kitu kibaya machoni pa Mungu. Kwa hiyo nimeongea kwa sababu kimetoka katika Biblia, ndio maana nimekiongea. Na wewe pia mchungaji unafanya kazi ya Mungu kwa sababu kupitia Biblia pia. Kwa hiyo niseme asante kwa ambao unisikiliza. Acha uwepo wa Mungu kae ndani yako mchungaji, na ukafanya kazi ya Mungu. Na Mungu akubariki sana. Amen. Na Mungu awabariki sana. Shalom.